Maisha ya mama mjane yanatuhitaji wote katika jamii ili kurudisha tabasamu lake lililopotea kwa kumpoteza rafiki yake namba moja katika maisha, mume wake kipenzi waliopendana kweli. Mjane, mwanamke aliyefiwa na mume wake, mwanamke aliyeachiwa familia yenye watoto wadogo wanaohitaji huduma za hali na mali ili waweze kuishi kama familia nyinginezo na kufikia ndoto zao. Je, jamii inamkumbuka vipi mjane? Kanisa la Kilutheri Afrika Mashariki KKAM liliona haja ya kuandaa semina siku tatu itakayowawezesha wajane kuweza kuwa na tumaini jipya pamoja na kuwashika mkono, na baadaye semina hii kuhitimishwa na hafla ya ugawaji wa mahitaji muhimu. Mchungaji Lazaro Matayo, mwakilishi wa askofu mkuu wa Kanisa la Kilutheri Afrika Mashariki KKAM, katika hafla ya kuhitimisha semina ya siku tatu ya wajane, hapa anazungumza na jamii kuhusu kuwakumbuka wajane.
Nimekuja hapa kwa tukio lililoko mbele yetu la kushiriki baraka kwa ajili ya wajane. Parokia hii imekusudia na kanisa kugawa chakula kidogo kwa ajili ya kundi hili la wajane. Kama ambavyo tunafahamu, kundi hili kila siku imekuwa ikiongezeka nchini. Niombe jamii, kwa sababu jambo hili sisi tumeanza leo, tuungane kwa pamoja, kila mmoja kwa nafasi yake, ikiwa kiongozi, ikiwa ni jamii, hakikisha kwamba umefanya chochote kitakachowezekana kwa ajili ya kumsaidia mama huyu mjane, ili basi asijione kwamba kufa kwa mume wake ni mwisho wa maisha. Tuendelee kuwatumia na kuwatia moyo kwa kuwasaidia chochote kile ambacho Mungu ataweka kwenye mikono yetu. Naamini watakuwa baraka katika taifa, katika kanisa na jamii pia ambayo basi Mungu ametujalia kuwa nayo.
Kanisa la Kilutheri Afrika Mashariki, Parokia ya Mshikamano, kata ya Nduruma, ndiyo waandaaji wa tukio hili la kuwakumbuka wajane. Na hapa mchungaji wa kanisa hilo anaeleza sababu zilizopelekea kuandaa hafla hiyo.
Jambo hili tumeliandaa baada ya kusikia sauti kutoka kwa Mungu inayosema kwamba wajane wamesahauliwa, kwa maana ya makanisa wamesahau kuwahudumia wajane. Kwa hivyo nendeni sasa mkawahudumie kwa kuwafariji, kuwaombea, kuwafundisha na kuwashika mkono. Wito wangu ni kwamba ninaomba makanisa yote yaliyopo, si tu Mshikamano kwa maana kitongoji hiki, lakini ikiwezekana taifa zima, wawakumbuke wajane, kwa sababu maandiko yanasema mtu yoyote asiyemkumbuka mjane au atakayemtesa kwa neno lolote au kwa jambo lolote, wakilia nitasikia kilio chao kutoka mbinguni, nami nitawaua waume wenu na wake zenu, ili watoto wenu nao wawe wajane, wawe yatima na wawe wajane. Kwa hivyo ni wajibu wetu kama kanisa kuhakikisha kwamba wajane wanahudumiwa kwa namna yoyote ile, ili kuondoa laana isipige nchi, isipige kanisa na isiharibu jamii kwa ujumla.
Tegemeo la semina hii ni kumwezesha mjane, kumshika mkono na kumkumbusha mjane kuhusu kumtegemea Mungu. Happy Alex na Deborah Elisha ni wanufaika wa semina hii. Tazama sura zao na sikiliza sauti zao, utagundua fika kuna tumaini jipya limeingia mioyoni mwao.
Semina hii kwa kweli imenisaidia, imenibariki moyo, kwa kuwa tumeambiwa wajane tusikate tamaa, tumtegemee Mungu, maana yeye ni mume wa wajane. Kwa kweli mimi semina hii imenisaidia sana, imenifundisha namna ya kulea watoto wangu bila kumtegemea mtu yoyote, ila nikaze macho kumwangalia Bwana, kumtegemea yeye.
Nashukuru kanisa kutukumbuka na sisi, maana huku nyuma tulisahaulika. Lakini kwa sasa hivi kwa kweli tumeona mkono wa Bwana. Hata na sisi tunajivuna kwamba Mungu hajatuacha. Neno langu ambaye nawakumbusha viongozi wa serikali, nao pia wasituache, watukumbuke, wajue sisi ni kitengo ambacho tumeachwa. Wakati mwingine tunakuwa hatujiamini kimaisha. Tuna familia ambayo inatutegemea.
Kitongoji cha Mshikamano, kijiji cha Marurani, kata ya Nduruma, kinakadiriwa kuwa na wajane takriban 62, ambapo Jumla ya wajane 60 wamefanikiwa kupata mafunzo yaliyotolewa kwa siku 3 na baadaye kuhitimishwa na hafla ya ugawaji wa mahitaji kwa kina mama hao. Tuwapende wajane, tuwatunze wajane. Furaha kweli na tumaini jipya limeingia katika mioyo ya wajane na mwanga mpya umeonekana katika safari ya mama mjane. Makala hii imeandaliwa na Tenson Paul